Hii ni Mtoro TV.
Hata kama kuna Watanzania, Wakenya wanatuangalia, mimi kuanzia leo au siku zilizopita naitwa Mtanga Othman Michael. Mimi babangu alikuwa ni mtu wa msikitini sana, lakini mimi mwenyewe nikajifanya niko busy sana na kasanaa, lakini Mwenyezi Mungu ananiangalia. Leo utakutana tu na mwamba mmoja atakunyoosha. Kulu nafsu zahikatul mauti, yani lazima utakufa. Ruka ruka, ringa, tamba, lakini kuna siku moja unabebwa kama gunia unaenda kufukiwa.
Rahim wal fajr wa layali ashr washafi'i wal watr wal layli idha yasr. Ama leo tumeona kwa taufiki yake Allah ameturuzuku tumefika ndani ya masiku matukufu ya Dhulhijja, ambayo masiku matukufu haya ndo tuko nayo. Lakini pia katika utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala masiku haya kwa hikma yake na utukufu wake amefadhilisha kuliko masiku hata masiku yaliyokuwa ndani ya Ramadhani. Nasaha kama hizi tulizieleza kwa urefu sana katika muda wa khutba ya Ijumaa, lakini pia na baada ya Ijumaa tukasema, lakini tu tutasimamia jambo moja. Jambo lenyewe tulisema kuna baadhi ya mambo tumehimizwa tuyafanye ndani yake, ikiwemo toba ya kweli, lakini pia kusoma Qur'an na mambo mbalimbali na adhkari ambazo tumezieleza sana sana, na hutuba hizo nafikiri zishaanza kurushwa na zingine zitaendelea kuruka insha Allah. Sasa sisi katika kituo chetu, katika zawia yetu hii, masiku haya tuliyatangaza tokea yalipoanza kuingia kwa kuhuisha, kwa kusimama visimamo vya usiku, na tulitoa tangazo kwamba insha Allah watu waje, tutasimama na wao, na watu wamekuja. Tutaendelea hivi hivi, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, Jumapili hii itafanyika dua kubwa zaidi katika zile dua za usiku. Dua yenyewe itafanyika kule kwenye kituo chetu nje ya mji kule. Utatizama namba zinazopita ili kushare dua hiyo. Katika dua hiyo mchana wake tutaamka na saum, lakini pia usiku tutafanya amali mbalimbali. Tunategemea kila kichwa kihuishe salatu ala nabii 3000, 4000 mpaka 5000 kwa usiku huo, na inawezekana kwa sababu nasi tumejaribu kufanya hivyo, alhamdulillah tumefanikiwa. Maombi ndio ibada na mambo hayaendi bila ya maombi, na ushaomba sana zile nyakati muhimu, umeomba we mpaka ndani ya Ramadhani ukaomba maombi yako ukasogeza tena mpaka kumi la mwisho la Lailatul Qadr, insha Allah utafanikiwa, utafanikiwa. Kwa kuwa muomba Mungu hachoki. Umeenda mpaka hija ukasema labda litapita, lakini bado halijawa. Sasa usikate tamaa, laalla kwa masiku haya, kwa sababu ni matukufu sana haya, pengine la kwako likapita vile vile insha Allah, na insha Allah litafanikiwa. Yule ambaye yuko mbali tupate majina yake insha Allah na familia yake, lakini na mawasiliano yake, na tumuombe Allah naye pia atuombee. Na dua za mbali zinasibu. Tunarudia tena kusema mkesha wetu huu wa dua umeanza, tutahuisha siku zote hizi 10 insha Allah. Lakini pia kilele chake Jumapili hii Tutahuisha nje ya mji, lakini tutajibidisha zaidi kwa sababu kitaanza mapema kuliko hizi siku za kawaida. Wale ambao wanakuja katika zawia hii kukesha nasi usiku waendelee kuja, lakini ikifika usiku wa Jumamosi waulize ratiba. Na wale ambao wako nje wajitahidi hizi siku zote wapate dua, siku zote hizi wajitahidi kupata dua zetu hizi, wasizikose kabisa. Ambao ni wepesi kusafiri waje tushirikiane, kwani yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Allah uko pamoja na wengi. Waswahili wanasema wengi wape. Kwa hiyo shimeni, njoeni insha Allah. Na watu katika zawia hii vivyo hivyo watakaoweza waje washiriki na sisi. Nyuma tulizungumza kilma, tukatoa tamko tukasema hivi, Idi hii laalla tukawa Tanga. Huo ndo msimamo wetu, lakini kupitia uzito wa masiku haya tumeona tutajidhulumu. Ile siku tutakaosafiri, unajua safarini kuna mambo mengi, na inawezekana kabisa katika ile habari tukaenda tukawa tumechoka, sisi hatutaki hata siku moja itupite. Kwa hiyo wale wenyeji wetu kule Tanga tulivyowapa dharura hii wamekubali, nao watatoka safari hii Tanga, watakuja kula na sisi Idi inshallah. Lakini pia kuna ndugu yetu Sheikh Dhikri ambaye alipiga gatari kipindi cha nyuma. Baada ya Jumapili hii ya Idi, Jumapili ijayo itakuwa shughuli yake ya hafla ya Maulid. Tutaenda hapo, lakini baada ya mwezi au baada ya miezi miwili tutafanya safari ya kwenda tena Tanga rasmi baada ya miezi miwili, lakini kule tutakwenda kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la mwanzo tutakwenda kwa ajili ya hafla, lakini jambo la pili kuna uzinduzi wa jengo letu kule insha Allah. Tutaenda kulizindua na kuliarifisha. Na safari hii itakuwa zaidi ya hii ya Idi, kwa sababu safari hii tutatumia inshallah siku 10 keshi. Katika hizi siku 10 za keshi kabisa, mwenyeji angalie wageni watakapite. Katika hizi siku 10 hizi tunataka tufanye matembezi. Siku zote tunasema tukienda Tanga tutatembea na hatutembei. Kwa hiyo tutapita sehemu zote, Lukozi, Mlalo, Mlola, kote kwa ajili ya dawa. Tutapita mote humo. Tutafika Mombo, tutaweka kidogo kituo pale, tutasafisha mazingira. Tutapita Korogwe hapo vile vile, tupate siku moja tufanye dawa. Kwa hiyo sehemu zote hizo tutaka tufanye dawa. Lakini pia watakaopata taarifa hizi pia na wao watupigie simu ili tujue tunasimama wapi na wapi. Maanake hatuwezi kwenda tu tukavamia tu msikiti hata kama tutajulikana. Heshima tumeshatoa tamko na nyinyi mtupokee ili tuoanishe, alafu tukae tufanye fikra ya pamoja ili tupeane kwamba time fulani itakuwa ni munasibu. Lengine la kutoana wasiwasi, watu wa Tanga ni wakarimu, lakini msijikalifishe. Natamani ule ugeni uje useme maneno hapa, lakini sasa pamoja na yote hayo, mimi nitafanya nini? Kitu gani nitakifanya? Sina uwezo wa kuwakirimu. Kwa hiyo tunasema tu kwa kifupi, kutokamana na muda umesogea sana. Mtu kama ana uwezo aya, inshallah atatukirimu maji ya kunywa si neno, lakini kama hana asiogope. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apate kupona. Pengine inshallah ukapona wewe. Narudia tena tangazo, dua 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 kubwa Jumapili. Jumapili hii nikizungumza hapa leo ni Ijumaa. Jumapili hii itakuwepo dua kubwa ya kumwomba Allah, kumlilia Allah kwa masiku 10 haya insha Allah. Lakini sambamba na yote tupate mawasiliano. Tupate mawasiliano, na mawasiliano yetu Ni namba hizi unazoziona zinapita mbele hizi. Hizi namba zinazopita mbele, insha Allah unaweza ukatupigia kwa namba hizi na itapendeza sana. Dua ya nje ya mji unaweza ukaja hapa tukaondoka pamoja, au ukatangulia. Kwenye mawasiliano tutaambizana ni wapi nje ya mji insha Allah. Tumefahamu vizuri eh? Lakini pia wakati unaandika namba kwa yule ambaye anaona zinapita haraka kwenye mashine hapo, akitizama kwenye kioo chake, basi zitizame hizi. Yoyote utakaopiga, hizi ni namba za Sheikh Othman. Unaruhusiwa kupiga video call kuhakikisha, lakini kwa ajili ya kuhakikisha tu. Lakini mwingine unaongea naye masaa mawili asema hii mbona sio sauti yako, na anaongea na mimi. Sasa nashindwa nikuaminishe vipi, lakini hiyo inakuwa sauti yangu. Leo ni siku ya Ijumaa. Leo Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya tarehe 30 Mei, ambayo kama tumepatia Dhulhijja ni tarehe 3, kama tumepatia tarehe 30 mwezi wa 5. Sasa Jumapili ikiwa itakuwa Dhulhijja tarehe 5, siku ya dua yetu itakuwa tarehe 1 mwezi huu wa 6 Juni 2025. Leo tuna tarehe 30 ya Mei mwezi wa 5. Dua tulioitangaza itakuwa tarehe 1 ya Juni, tarehe 1 mwezi wa 6 2025. Wale ambao wana uwepesi, njooni tukusanyike, tumlilie Allah, tumwage machozi yetu, tuweke mbele tabu zetu za dunia na akhera. Asa insha Allah Mwenyezi Mungu kwa rehma zake na ukarimu wake akatusahalishia. Lakini pia tuje tuombee wazazi wetu dua waliotangulia mbele ya haki. Kutokamana na mambo ya barabarani mengi yaliyotusonga na kuongea muda mrefu msikitini binafsi, na hisi sina mawaidha leo, na mimi nakomea hapa, isipokuwa tunao wageni. Wageni wote waliofika katika busat, kwanza wote mnakaribishwa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ahsanal jazaa wa jazani. Lakini pia wazee, vijana, watoto, makameramans, lakini na mashekhe waliokuwepo hapa. Ama leo wageni watakaotawalia busatu letu ili kisha tusali. Na kupitia jambo hili kuna kitu kimoja nimekitia udhuru, nikiseme kidogo kabisa. Kuna kitu kimoja nimekitia udhuru, ilitakiwa tukijadili busatu lililopita. Tulihofia kufanya maandalizi ya chakula kwa sababu tunahisi watu wengi watakuwa katika saumu. Tulihofia tukasema watu wengi wapo katika saumu, kwa hiyo kama watakuwa wamefunga itakuwa habari nzito. Mengineyo tutajua hapo mbeleni inshallah. Lakini mwisho kabisa tumemwona Sheikh Hassan Shah kafika hapa, kwa sababu muda umesogea, angalau atatupa mata yassara inshallah min alquran.
Tulia. Mzee Oba vipi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما. ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Pili ni mshukuru rafiki yangu, shehe wangu, swaiba wangu wa miaka mingi, Sheikh Osman Michael, maana huyu tumeanza kujuana miaka mingi toka na Ilala Bungoni, na ndio chanzo cha kuniingiza. Nilikuwa Muislamu, unajua kuna Waislamu afu kuna Muislamu. Kuna wale ambao wamezaliwa baba Muislamu, mama Muislamu, bibi Muislamu, sijui nani Muislamu, lakini yeye mwenyewe ni Muislamu kwa sababu kakuta muokoo upo.
Hana jinsi, inabidi naye aitwe Muislamu, lakini hakuna hata moja la Kiislamu analofanya. Na mimi nilikuwa hivyo. Mimi babangu alikuwa ni mtu wa msikitini sana, lakini mimi mwenyewe nikajifanya niko busy sana na kasanaa, lakini Mwenyezi Mungu ananiangalia, utakutana tu na mwamba mmoja atakunyoosha na utarudi kwenye dini yako. Kweli nilipokutana na Sheikh Osman Michael, kiurafiki tunapiga story, ananichomekea kidogo, ananichomekea mpaka nikaingia sasa, nikasema hivi kweli mimi niko busy kiasi gani, kiasi kwamba hata dini yangu naisahau? Haiwezekani. Kwa hiyo ndio nikaanza safari za kuja hapa. Tunakuja nakutana na wenzangu, napata baraka, napata mawili matatu, nasikia raha Qurani kama hivi mzee ulivyokuwa unaipiga hapa. Nasema nani Abdul Basti kafufuka? Maana ulikuwa unaipiga nje huko watu tunatikisika. Kwa hiyo mimi furaha yangu kubwa ni kama hivi tukikutana, Mungu anatupa uzima, tunakutana, mnajifundisha vitu taratibu taratibu, na mimi naenda kuwa balozi wa Osman Michael ninaposafiri kwenye kazi zangu, nakamata na mimi wawili watatu, jamani, je, sisi tunaishi katika hali ya sanaa, lakini je, siku moja Mwenyezi Mungu kakuchukua kule, utakwenda kujibu nini? Kwa sababu ameshaweka wazi kwamba kulu nafsu zahikatul mauti, yani lazima utakufa, ruka ruka, ringa, tamba, lakini kuna siku moja unabebwa kama gunia, unaenda kufukiwa. Haya, watu washaondoka, umebaki peke yako kwenye ardhi. Wanakuja sasa wale wenyewe ambao walikuwa wakikusimamia kwenye maisha yako duniani kuja kukuhoji ulikuwa unafanya nini duniani, nini utajibu? Kwa hiyo na mimi nakuwa balozi taratibu, najifunza taratibu. Siku moja nitawaleta na wenzangu kama Kingwendu sasa hivi kashaanza kuelekea. Nimemwona Ijumaa hii iliyopita tulikuwa wote tukaswali pamoja. Kwa hiyo inshallah siku moja nitakuja naye hapa naye aendelee kupata darasa kama nilivyopata mimi. Kwa hiyo mimi kwenye dini ni mtoto wa Osman Michael. Kwa sababu vitu vingi ananisaidia, tunafundishana taratibu taratibu. Zamani dini ilikuwa tunatishana. Ambiwa harizi ukikanyaga hiyo, yani mtu ule wa mbali kidogo kuingia naogopa zaidi. Lakini Osman Michael anatumia ile polite language. Kuna mambo mema haya, kuna vitu vizuri hivi, umeona ukifanya hivi utakuwa hivi. Lakini zamani tulikuwa tunaambiwa ukifa unakutana na joka, dunia ndogo. Sasa umezikwa wapi? Unajiuliza. Unaogopa mpaka kuogopa tena. Lakini kumbe kuna njia nyingine nzuri tu ambazo tunaweza tukaelekezana na mtu akaelewa, akaingia kwa Mungu wake, akafanya ibada kama watu wengine na akasimamisha nguzo za Uislamu. Kwa mimi namshukuru sana Osman Michael. Hata kama kuna Watanzania au Wakenya wanatuangalia, mimi kuanzia leo au siku zilizopita naitwa Mtanga Osman Michael. Ni mtoto Osman Michael kwenye dini. Namshukuru sana kwa hilo. Asanteni sana.
Hii ni Mtoro TV.